Mwalimu, vipi hali?
Salama mzima.
Na ionaje safari yako ya haji?
Safari njema, furahi kutoka Kilondo nimefika hapo, wanaona shida na usiku nalala TV, lakini nimekuja nikujilia makaburi baba na nimeenda udi
Alhamdulillah. Mwalimu, una miaka 90, alhamdulillah, umefanya ibada wewe mwenyewe, alhamdulillah, na ziara umekwenda zote, na hapa ziara ya msikitini umekwenda mwenyewe na makaburi pote, na umeingia Raudha, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam nimebaraza, nimesali, nimeomba dua
Miaka 90 lakini umeweza kufanya yote, lakini kuna wengine wana miaka 60, 50, 40 wanasema bado au wanaona uvivu kuja huku. Unawaambia nini watu kama hao?
Mungu awalete naweka watu wenzangu wanakwenda kuaga kuwapelekea salamu ili wafike na wao huku wote, niwapelekea salamu zao na Mwenyezi awalete wao wafike.
Alhamdulillah, tumshukuru Allah alikubali ibada zetu.
Basi wa Allah Hauna tena napita Mwenyezi Mungu kanika nimefika
Alhamdulillah, Allah takabal, Allah takabal inshallah ibada zako.
na kote nimeziria.
Na umeenda ziara zote kama ulivyosema mwenyewe. Je, alhamdulillah, unaonaje?
Sasa nime naona mazingira mazuri sana.
Mazingatio gani umepata? Kila siku labda ulikuwa unaona kwenye TV unasikia, lakini sasa hivi umeweza kuemeji mwenyewe kupitia.
Ehe, nasikia. Nimekanyaga katika ardhi ya Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah, Allah takabal, Allah takabal, takabal minna wa minkum. Inshallah, shukran. Huyu ni Mwalimu Salama Said Khamis, mmoja katika mahujaji wa taasisi ya Furqan Hajj na Umra ambaye tumesafiri naye na alhamdulillah, toka mwanzo wa ibada hii yupo na anashiriki kikamilifu bila kusita au kukaa hoteli, licha ya umri wake, afya yake, lakini ametoa mfano mkubwa kwa Waislamu ambao wako rika kama yake. Allah inshallah ampe umri mrefu wenye siha aweze kufanya ibada zaidi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi.